Kwa upande wa Madaba tumeweza kukabidhi vifaa vya hospitali vyenye thamani ya shilingi milioni 24,712,500. Kwa hiyo kwa upande wa Nyasa tumeweza kutoa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 33,764,000. Kwa upande wa Tunduru tuliweza kukabidhi mwezi wa 10 vifaa vya hospitali kwenye hospitali ya Tunduru vyenye thamani ya shilingi milioni 10,200,000. Kwa upande wa Songea Legele Primary tunakukabidhi madawati 30 yenye thamani ya shilingi milioni 3. Upande wa Kiburang'oma Primary tunakukabidhi madawati 40 yenye thamani ya shilingi milioni 4. Upande wa Lisukuma Primary tunakukabidhi madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5. Upande wa Londoni Primary tunakukabidhi madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5. Upande wa Mkuzo Primary tunakukabidhi madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5. Kwa upande wa Songea jumla ya vifaa ni shilingi milioni 22. Kwa hiyo jumla yote ambayo tunamkabidhi mkuu wa mkoa leo ni jumla ya vifaa vya shilingi milioni 100,926,500.
Nikupe mfano tu, hapa manispaa tuna upungufu kwa shule za msingi, tuna upungufu wa madawati 5863, lakini kwa sekondari hapa manispaa tuna upungufu wa meza 6600. Lakini Songea vijijini tuna upungufu wa madawati 552 na tuna upungufu wa viti 994. Sasa NMB wameibuka leo, wametuchangia hapa madawati, tunawashukuru sana.
Lakini kwa namna ya pekee meneja wa kanda nikushukuru sana, lakini nikushukuru kwa sababu nimeona kwenye madawati umetoa madawati mengi, sio kidogo. Lakini rai yangu kwetu sisi wale ambao tunapewa hivi vifaa hivi vinatolewa kwa pesa nyingi, na leo tumesikia milioni 100,926,500. Tunao wajibu mkubwa wa kutunza madawati haya.
Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu wa halmashauri zote tunashukuru sana kwa msaada.